اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Ikhwani wa akhwati fillahi, vipenzi watukufu, aula yote tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam na wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, tukitanabaishana, tukielekezana, tukikumbushana kunako dini yetu pia. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na bedui mmoja. Yule bedui ni mtu wa watu wa mashambani. Sasa alipomjia kumpa habari ndugu yake kwamba ameanguka ghafla. Hichi kisa kichukue ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Alipoanguka ghafla akawa hana kauli, wale wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulani bin fulani ameanguka, hatujui nini kilichomwangusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwiteni, mleteni hapa. Watukufu wa Islam, alipoletwa yule bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hichi kisa nataka nikupe na wewe unufaike nacho na ukiwezekana ukifanyie kazi. Tunaposema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni shifaa, ni tiba, basi watukufu wa Islamu ni tiba kweli, wala sio usanii. Na tunatakiwa tuiamini Qur'ani, haki ya kuiamini. Hata kama ukiona umefanya alafu ukafeli, uone tu kwamba ni mapungufu ya kwako na ni madhaifu ya kwako, au kadari ya Mwenyezi Mungu imeshapita. Lakini usiitoe kasoro Qur'ani kwamba nimefanya na hamna chochote. La khasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza jambo, wa'adahu haqqan, ahadi yake Mungu ni kweli. Ahadi ya Mungu sio kama ahadi ya Ibilisi. Ahadi ya Ibilisi ni ahadi ya uongo. Ndio maana Ibilisi siku ya Kiyama watu watamfata kumdai, bwana ulituambia tufanye hivi, utatupa hiki, tuliambiwa tukufuate, utatusaidia, utatufanya kadha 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 kadha. Ibilisi atawaambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ndio ahadi ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, isiwaghururisheni dunia. Fala taghurrannakum billahi algharul, wala asiwaghururisheni shetani, wala isiwaghururisheni chenye kuwaghururisha, yani kisiwababaishe dunia wala asiwababaishe shetani. Inna wa'ada Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli. Mungu akiita wito wake anawaitieni peponi. Mshanifahamu vizuri. Mwisho wa siku Allah anatoa pepo, mwisho wa siku Allah anatoa msamaha, mwisho wa siku Allah anawalipa watu pepo ya hali ya juu. Lakini ahadi ya Ibilisi ni ahadi ya uongo. Yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ibilisi shetani anawaita watu wake wawe katika watu wa motoni. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashazungumza, ashasema kwamba wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaun, shifaun ni shifa ya kweli, haiwezi kuwa shifa ya uongo. Ukikuta umemsomea mtu maneno ya Allah alafu yakafeli, basi mambo mawili yanatakiwa kuchunguzwa. Kama si mambo mawili, basi yachunguzwe mambo matatu. Nia ya msomewaji, nia yake ni kunini? Au nia ya msomaji, kashapata shilingi 10,000 yake, 20,000 yake, anakusomea wewe, nia ni kupata pesa? Au nia yake ilikuwa ni kukusaidia wewe? Hata kama sadaka ya pesa utampa, nia kwanza, nia. Innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo kusihi kwa matendo, kukubalika kwa matendo ni nia. Kitu cha kwanza nia. Nia yake ni nini? Kusaidia umma. Nia yake nini? Kuwasaidia wanadamu wenzake, Waislamu wenzake. Msomaji awe na nia, hata kama utampa bilioni, hata ukampa mamilioni, nia ya msomaji iwe kwa ajili ya kusaidia umma. Nia yake ni nini? Na msomewaji nia yake iko thabiti kweli? Anaiamini Qur'ani? Anayamini maneno ya Allah? Anayamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Ili jambo la kwanza. Jambo la pili, msomewaji mwenyewe, je, Ana imani na hicho anachokisomewa, anachosomewa nacho? Ana yakini na hicho kwamba anachosomewa atapona? Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema baada Mtume sallallahu akasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala alafu mna yakini kile mnachomuomba Allah anajibu. Je, msomewaji ni yakini yake kwenye moyo wake hivyo ndivyo ilivyo? Tatu, msomeaji. Nia ya kwanza msomewaji inagawanyika kwa pande zote mbili, nia yao yote. Je, wana nia ya kweli? Sehemu ya pili tukaja msomewa, yani mtu mwenye maradhi, mfano mwenye shida anasomewa. Je, ana yakini na hicho anachosomewa au ndio ghafil, moyo wake yenyewe yupo tu pale kwenye dua, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghayr. Lakini amekaa tu, nia pale haipo, kakaa tu kama fremu. Sasa awal, jambo la kwanza an-niyya. Mshanifahamu vizuri eh? Nia ya msomewaji, nia yake, yani yakini yake, je ikoje? Mshanifahamu vizuri eh? Ana yakini kisawasawa kile anachosomewa nacho anakiamini? Kutokana na hilo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nia iwe nia ya kweli. Ikituka nia kisawasawa na yakini kawa ya kisawasawa, biidhnillahi alkarim, wallahi alazim, hii dua itakuwa ni yenye kujibiwa. Moja, hii dua itakuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani dua hii haitakuwa na kipingamizi, lazima ikubalike. Sehemu ya tatu, tumeanza sehemu ya kwanza nia baina ya msomaji na msomewaji. Tukaja sehemu ya pili yakini, anayesomewa ana yakini na hicho anachosomewa. Sehemu ya tatu wapenzi watukufu, tunasema kwamba sehemu ya tatu msomaji anayesoma, watukufu wapenzi watazamaji, afwan, watu wanapiga simu hizi ndio maana nikuta zanishughulisha. Ndio mmoja katika watu aniuliza, Maalim Shabani, wewe una simu nyingi zote unazitumia tumiaje? Unatumiwa tumiwa vipi hizo simu? Nikamwambia jamani, kutokana na shughuli yangu mimi napaswa kuwa na simu zaidi hata sita. Umeshanifahamu vizuri eh? Sometimes nakuwa na visomo vya mubashara, vya moja kwa moja, vya online, inabidi kila mtu inabidi nimweke hadhir. Umeshanifahamu vizuri eh? Sometimes naunganisha watu zaidi ya 10, 15 wanasomewa kwa wakati mmoja. Sasa mtu anaweza kuziona simu nyingi, na ndio maana hapa wanapiga watu, ndio maana kuna inanishughulisha. Watukufu wa Islam, afwan kwa hilo, mtanisamehe, nimetoka kidogo nje ya mada, kwamba tunarudi katika Qur'ani kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno ya kweli ya kweli. Mtu akiyasoma bil yaqini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa shifa. Tulikuja sehemu ya kuelezea masala je, mtu anasoma alafu dua ikubaliki na kuwaje? Ndio tukaanza kubabibu kwamba tukaanza kupata kwanza nia, pili yaqini, tatu msomaji sio mshirikina. Kathiru minan nas, wengi katika watu wanachanganya changanya majambo, chumvi, sukari, kitumbua, maharage, mchele, weka pamoja. Mshafahamu vizuri. Msomaji anakwenda msomea mgonjwa, mwisho wa siku anampa tarasimu, anamwandikia, anamwambia ili kunja kunja, weka hapa. Au mara nyingine mtu apewa pete, anaambiwa baada ya kusomewa inabidi upate pete hii, ndiyo itakuletea mvuto wa majambo yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba watukufu wa Islamu. Huyo msomaji huyo mwisho wa siku anakuambia pete hii ivae, ukishaivaa pete hii utakuwa na mvuto wewe, utakuwa na nguvu, mambo yako yatafanikiwa wewe. Sasa ikiwa pete ina uwezo wa kufanikisha majambo, Allah kazi yake ni nini? Au Qur'ani kazi yake ni nini? Msomaji anatakiwa awe mtu ambaye si mshirikina, awe mtu aliyosimama na tauhidi ya kisawasawa. Ameshanifahamu vizuri. Msomaji je, sio mtu wa mambo ya nyota nyota bana, wewe mara nyota yako ya punda ndio maana wewe ufanikiwi, unatakiwa uwe na nyota ya simba ndio utafanikiwa. Msomaji sio mtu wa sampuli hiyo.
Msomaji sio mtu tena wa vitambaa vyekundu na kuku mwekundu na mbuzi mwekundu. Kumchinja mnyama kwa ajili ya sadaka kama ya maradhi yako si haramu, lakini mnyama akishaanza kuwa na masharti, awe mwekundu asiwe mweusi, au mnyama mwenyewe lazima awe mwekundu au mweusi, akiwa na baka na doa huyo hatufai. Huu ni ushirikina. Kwa nini lazima rangi? Rangi inahusiana na nini na kukubalika kwa Allah? Kama mnyama tuchukue zile sifa ambazo hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha kwazo katika Qur'ani. Mfano mnyama unapotaka kumchinja au asiwe mnyama mwenye kasoro, yaani unaenda kumtafuta yule ambaye kijicho chongo au hivi ndio unamtoa sadaka. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema, hamtakuwa wema, hamtakuwa watu wema mpaka mvitoe vile mnavyovipenda. Yani asli ya kutoa, toa kile ambacho kile unakiona kwamba hiki ni kizuri na ninakipenda. Sasa watukufu wa Islamu, tuko katika kukubalika. Kwa nini watu wanasoma Qur'an, wanafanya dua mbalimbali, alafu dua zikubaliki? Tatizo liko wapi? Nifuatilie kipindi kijacho. Mada hii ni mada moto kweli kweli, tutakuja kufafanuliana kwa marefu na mapana, tuendelee kustafidi zaidi kwamba pointi yangu kwamba inna wa'ada Allahi haqu, ahadi ya Mungu ni kweli. Akisema Qur'ani ni shifa, basi ni shifa kweli. Ukikuta haijakuponyesha, ukikuta haikufanya kazi, basi unatakiwa kujikagua wewe mwenyewe. Kuna kisa hapa nilitaka nikitoe cha yule bwana bedui ambaye alikwenda kwa Mtume, walikwenda wale kumpa habari Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba sisi tuna ndugu yetu ameanguka ghafla. Huko ndo kulikopo kunako kisa changu, mpaka nikaja kusema kwamba ahadi ya Mungu ni kweli, mpaka tumefika huko tulikofika. Tutakuja kumalizia kipindi kinachofuata. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani online. Ndugu yangu mtazamaji, tuna Ibtalu Sihri. Masha Allah. Ibtalu Sihri hii, watukufu wa Islamu, inafanya kazi mpaka kwa wale ambao wanapoingia katika hedhi, ada zao, wanapata maumivu mazito. Kashatumia vidonge, kashapiga sindano za maumivu, kashafanya kadha wa kadha, lakini bado itafute hii Ibtalu Sihri, itumie. Wallahi si vyema kuwapa hapa, lakini itumie, insha Allahu taala utakuja kunipa majibu. Wale wote waliotumia Ibtalu Sihri wamefaidika nayo, wamestafidi nayo, na Allah subhanahu wa taala amewaponyesha maradhi yao. Hedhi si sihiri tu, ni kiboko ya uchawi, ni kiboko ya uchawi unaotembea mwilini, ni kiboko ya mashetani pia, mpaka kwenye hedhi mtu ambaye anayesibiwa, hii dawa itakusaidia vizuri. Ndugu mtazamaji, Ibtalu Sihri bado zipo, tunasema mafuta pia ya Hizbul Bahari bado yapo. Wewe njoo tukupatie mafuta ya Hizbul Bahari, mafuta ambayo ukipaka wachawi wanasalenda usiku, yani kugusa mwili wako inakuwa ni shughuli. Mafuta ya Hizbul Bahari yamekula kisomo zaidi ya siku 3, mchanganyo wa mafuta zaidi ya 9, alafu yamefanywa kuwa mafuta mamoja. Ibtalu Sihri ni dawa 32, alafu ikafanywa kuwa ni dawa moja. Habari mzito shekhe, sio mchezo. Ipate Ibtalu Sihri, pata na yale mau shifa, leo hapa hatujaja nayo, pata na mafuta Hizbul Bahari, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono kwenye hilo tatizo lako la kisihiri, la kishetani, la kihasadi, Mungu atakufungua. Nyuma ya kamera akisimama vema Sulaiman ibn Sultani, na mimi ndugu yako Maalim Shabani. Hatuna la ziada. Kwa ujumla wetu tunasema wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.